Haya matatizo yatakuja kuisha lini kila napokuwa na wewe? Yaani kila napokutana na wewe ndo kwanza matatizo yanakuwa yanaanza upya. Sijui wewe mwanamke una gundu kiasi gani.
Lakini Sharaiza, hayo uliyataka mwenyewe.
Niyataka mwenyewe? Yaani mimi niliyataka mwenyewe haya ambayo nayapitia. Ina maana utakuwa unaniambia mimba ni ya kwangu, si ndio?
Usingetoka na Emi, hata mimi pia nisingebeba mimba. Unadhani mimi nimebeba hii mimba kwa kupenda?
Hivi unajielewa unachokiongea wewe? Unajielewa unachokiongea? Ina maana utakuwa unaniambia mtoto kanyaga moto na utakanyaga moto. Mbona kwa huna akili za kujiongeza wewe? Hii safari unayoenda, mimi siko tayari kuongozana na wewe. Naomba tumalizane salama. Si unaelewa? Yaani naomba leo tumalizane salama.
Sharaiza, mimi nakubali kweli nimekosea mimi. Lakini pamoja na hayo naomba unisamehe, unisaidie hata mara moja. Mimi najua nikishajifungua hii mimba hii ikishatoka tumboni kwangu hii, yani sitokusumbua tena.
Ah, mwanamke una gundu. Ah, kia Mungu. Hey.
Sharaiza,
Hey. Yaani sijui mwanamke una akili ndogo kiasi gani. Halafu kinachoniuma eti anakuja na kufokia unakimbia kabisa wakati mwenye mimba ndo yule. Kama mtu ameamua kukuharibia unaona muharibia. Si bora ungemweleza tu pale na yule dada akajua kabisa kwamba mimba ni ya nani.
haya mambo yalishaharibika toka mwanzo Sharaiza, hatuwezi tena kurudia hayo hayo. Mimi naomba tu unisamehe. Ila naomba unisaidie, nikishajifungua tu mimi sitokusumbua tena na wala sitokusumbua kabisa hata mara moja.
Aisee, kwa kweli ya majaribu. Okay, sawa. Na huu msaada nakupa kwa sababu ya kiumbe kilichopo tumboni mwako tu. Kwa sababu na imani kabisa hizi shida unazopitia sidhani kama kinafahamu. Si unanielewa? Ila nakupa angalizo. Yaani tukimaliza hapa isee, naomba tumalizane. Yaani tusijuane kabisa. Hey. Hey.
Sawa, nimekubali Sharaiza, na mimi nakubali. Yaani nikishajifungua tu wala sitokusumbua tena. Yaani mimi matatizo yangu mengine nitajua mwenyewe kwa sababu ya hii. Tafanya nini?
Yaani unamwacha? Hebu nifuate. Na halafu sikie, itabidi wewe kwa sababu wewe kidogo mama anaweza kukusikiliza. Itabidi basi ufuate mabegi yetu. Kwa sababu mimi siwezi kabisa kunusa, yaani hata pua yangu siwezi kwenda pale. Tayari kishalika kila kitu.
Sawa.
Sasa mwendo basi.
Jaxflix TV. Wanacheza kama kandanda, mapenzi wanaungaunga, wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti, mmoja kitoka na ingia mwingine. Mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule. Oh, nani mara ya sugu, nani mara ya sugu, yule baba huyu mama mara ya sugu, nani mara ya sugu, yule kijana huyu msichana mara ya sugu, nani mara ya sugu, nani na nani mara ya sugu, nani mara ya sugu, wanachambuana kakaranga, shakuwa mada kesi navyopeleka na resi waminifu.
Sijui mzee atakuwa ameenda wapi. Ila na imani atakuwa hayupo mbali kwa sababu nimeshampigia simu. Kwa hiyo tumsubiri tu.
Kwa hiyo nataka kuniambia muda wote ulikuwa unateseka unakaa pale kwa kina Emi. Nyumbani kwenu kumbe ni hapa. Eh? Mbona unakuwa na tabia mbaya hivyo kiasi hicho Sharaiza? Nimekupa hela zangu 60,000, umesema unasafiri unaenda kwenu. Kumbe kwenu ni hapa. Unakuwa tapeli, yaani wewe ni tapeli. Kwanza umeniharibia maisha yangu, nahangaika tu.
Sikiliza. Acha ufahamu makaburi ambayo tayari yashazikwa. Huu ni ukurasa mpya ambao nataka nikuanzishie. Sasa kama unahitaji kurudi kule ulipotoka, utasababisha nipandishe mashetani ambayo nilikuwa nimeyalaza. Sikiliza, hapa ni mjini. Kila mtu ana mipango yake. Sawa? Usinikumbushe machungu ambayo tushapitia mengi sana. Wewe mwenyewe unaniharibia michongo yangu mingi sana. Na unajua. Kwa hiyo tulia kama maji kwenye mtungi. Mimi ndo master plan. Kama unataka
Hilo ni kosa lako. Kosa lako mwenyewe.
oa wewe.
Usingefanya hayo yote, ungeniambia kama kwenu ni hapa. Hata mimba nisingebeba. Hata wewe usingetokaga na Emi. Hayo yote uliyetafuta mwenyewe. Wewe ni tapeli. Maana nilikupenda sana. Ungeniambia nyumbani kwenu ni hapa tungekuja.
Hey! Bwana we. Bwana we. Hebu sikiliza kwa kitu kimoja. Kwanza naona kama unataka kunipanda kichwani. Kwanza bado nimejivisha viatu ambavyo sio vya kwangu. Ushaniambia hiyo mimba sio ya kwangu. Wema wangu mimi kukusaidia kukuleta nyumbani uweze kuishi kwa utulivu, bado naona mimi mpumbavu, si ndio? Kwa mimi tapeli, si ndio? Yaani mimi kukuchukua na kuleta hapo upumzike, upumzishe tumbo lako, naambia mimi tapeli. Kwani kiumbe changu mimi hicho? Hii mimba yangu. Wewe unaona ya kwangu tu, wewe mapumbavu yako unayofanya huyajui. Nisikilize.
Nahitaji kutuliza akili yangu. Swala la maisha yanayonizunguka mimi niachie mimi. Mimi ndo najua kwamba nafanya kitu gani kwa niaba gani. Sawa, ukiona huwezi kuishi kwenye mlolo wangu.
Wanacheza kama kandanda, mapenzi wanaungaunga, wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti, mmoja kitoka na nya.
Choo.
Simu nyingi nini, simu mengi unanipigia, unaniita hapa. Nakuja kukuta upumbavu kama huu. Haya, huyu ni nani?
Kama tulivyoongea kwenye simu tu mzee wangu. Unajua kabisa nilikuwa nafanya kazi kule, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa. Kuna changamoto nimepitia, nimefukuzwa kazi. Kwa kama unavyoona hapa nipo na mwenzangu na ni mjamzito, na hii ni mimba yangu. Nikaona bora nije hapa nyumbani nikuombe angalau nipe miezi miwili tu nijishikize hapa nyumbani, alafu baada ya hapo nitajua ni sehemu gani nitaanzia.
Wewe mpumbavu sana. Hivi unakumbuka kauli yangu ya mwisho nilikwambiaje? Wakati unaondoka hapa, nilikwambia ukienda unarudi na nini? Eh? Nimekwambia katafute hela. Sio uje ukatafuta wanawake uniletee hapa. Yaani unakwenda huko unarudi na mwanamke ana mimba. Unaambia eti wewe mimba yangu. Oh, ushawahi kusikia mwanaume ana mimba? Hivi una upumbavu wa kiasi gani wewe? Wewe mjinga nini wewe? Sasa sikiliza nikwambie kitu. Hapa sio sehemu salama kuniletea vitu kama hivi. Nilikwambia utavyokuja ndivyo utakavyoondoka. Kwa hiyo haya. Go.
Lakini dada, ungenipa hata
Hakuna cha lakini. Ukishakosea unapewa adhabu, ndivyo ilivyo. Wewe toka hapa, ondoka na mke huyu mwanamke wako. Haya, ondokeni. Njia nyeupe hiyo hapo. Njia nyeupe, toka hapa. Sitaki kuona habari hizo. Sitaki kusikia. Mimi mwenyewe katika ujana wangu hata sijafanya vitu kama hivyo. Havijawahi kunitokea vitu kama hivyo. Mimi mwenyewe mjanja sana wa mambo hayo na nini, lakini sifikii hivi. Mimi kwamba uje na hela, sio uje na mwanamke ana mimba.
tuondoke ndugu yangu.
Toka kwenda, unaniangalia nini na wewe?
Sawa mzee wangu.
Sio chawa kunguni nini, wewe changanya tu. Toka hapa. Lete mambo mapumbavu hapa. Sasa mimi mimba yangu, wewe mwanaume anakuwa na mimba wewe mpumbavu wewe. Wewe kuna mwanaume ana mimba.
Ndio basi bana.
Kwa umefurahi
Nafurahi hatari, acha tu.
au sio?
Leo na furaha. Najiona mwepesi. Yaani kama nilikuwa na kilo labda kwenye 89 hivi. Zipo 60 hapa, zinachezea kwenye 60.
Yaani unalalamika muda wote.
Niache kulalamika wewe. Nani ambaye alilio kitu? Niache ni.
Haya bwana,
Vipi tunakula nini sasa?
mwagiza mtoto ale chips.
Chips. Maana wewe unakula chips. Na mimi ni nini?
Unachotaka wewe.
We Kenge,
Bosi. Nyie mabosi zangu.
unafanya nini hapa?
Naniliu aka.
Hapa ndo ofisini?
Hata mimi nimeshangaa amefuata nini hapa.
Ama kweli sitaki kuamini. Tena wewe ndio unaimaze kabisa usiongee chochote. Wewe hapa ndo ofisini? Alafu dada, yani ulivyokuja mikono nyuma pale unaomba kazi, sikutegemea kama mnaweza mkafanya ujinga huo. Eh? Baby, huyu nani? Mambo gani?
Mfanya kazi.
Nini kinaendelea hapa? Eh? Alafu mimi naongea bado umebaki. Amsha, toka haraka kabla sijakufanya kitu kibaya. Ondoka. Njoo kwanza nimekumbuka. Rudi, rudi, rudi hapa. Njoo. Sogea hapa. Sinaongea, sogea hapa. Kuna kitu chochote umesahau kule ofisini?
Naniliu.
Nini? Yaani kaa kifikirie, sijui kama unawaza, lakini naomba unapoondoka hapa, pita ofisini, chukua kila kilicho chako. Sihitaji kukuona kazini kwangu. Sawa? Potea, ondoka. Haya, nakuja na wewe tena hapa kwako. Naomba unieleze huyu nani? Eh?
Mke wangu amekuja na kuulizia wewe, alafu akaomba apumzike hapa, ndo akaniletea mitego hapa.
Yaani wewe unashangaza kweli. Yaani yule hajaniulizie mimi hapa. Namba zangu anazo. Ofisini kwangu anapajua. Kwa sababu gani ya kuja mpaka hapa?
Mimi nashangaa, yani nimeona tu amekuja.
Yaani niache kushangaa mimi ushangae wewe, si ndio? Vitu gani hivyo unaniambia?
Basi mke wangu nisamehe. Nisamehe mimi.
Kirahisi tu hivyo. Kumbe ndio ujinga wenu mnakuwa mnaufanya huku kimya kimya, si ndio?
Sitamruhusu tena aje mtu hapa.
Hivi nyewe wanaume mnataka nini? Eh? Ulikuja kwangu unataka utulivu. Utulivu nimekupa. Nini tena chingine unachotaka?
Basi nisamehe.
Mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule. Oh, nani mara ya sugu, nani mara ya sugu, yule baba huyu mama mara ya sugu, nani mara ya sugu, yule kijana huyu msichana mara ya sugu, nani mara ya sugu, nani na nani mara ya sugu, nani mara ya sugu, wanachambuana kakaranga, shakuwa mada kesi navyopeleka na lesi, waminifu zero kwenye hilo jambo, mmoja kitoka na nyaa mwingine. Mapenzi ya bazuka yamekuwa kwa huyu na yule. Oh, nani mara ya sugu, nani mara ya sugu, mara ya sugu, nani mara ya sugu, mara ya sugu, nani mara ya sugu, mara ya sugu, nani mara ya sugu.
Halima, unafanya nini hapa?
Samahani dada, kwa hali niliyopitia na ujauzito wangu nimechoka, nimeteseka sana. Nimekuwa mtu wa kulala nje, sina chakula na wala sijui kesho yangu. Nimeweka maisha yangu rehani kwa sababu ya hii mimba.
Yaani sikuelewi unavyozungumza, umechoka. Umechoka na nini? Tatizo nini?
Nimeona nije kwa mtu aliyenipa ujauzito,
Mtu ana ujauzito? Nani huyo?
Lukamba.
Unasemaje? Lukamba huyu mume wangu mimi? Amekupa wewe ujauzito? Imekuwa kuwaje?
Kabla ya kujuana na wewe, nilikuwa naishi kwenye hii nyumba kama mfanyakazi. Akaja kanifukuza.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi hapa.
Ndiyo. Baada ya kunipa ujauzito alinifukuza.
Kwa hiyo kumbe siku zote zile hapa kuna kitu kinaendelea mimi sikijui, si ndio? Mnanichezea mchezo?
Dada, mimi naomba unisamehe mimi. Sikuweza kukwambia ukweli. Ningekwambia ukweli labda hata mngeachana. Hili jambo nililificha nikijua iko siku kila kitu kitakaa sawa, lakini imeshindikana. Mpaka hapa nilipo nimechoka.
Hebu subiri kwanza. Lukamba! Lukamba!
Sawa baby.
Njoo nje mara moja.
Kuna nini?
Yaani wewe ndo unaniuliza mimi kuna nini? Wewe unaona nini hapa? Hivi wewe mwanamume ni mwanamke design gani ambaye anaweza kukuelewa? Eh?
Kivipi? Kwani wewe mfuata nini hapa? Wewe mfuata nini hapa? Sisha kwambia watu mistake waona kabisa.
Lukamba, utanikataa mpaka lini? Basi kama unataka kunifukuza tena kwa mara nyingine, ni bora tu niue. Nimechoka kuteseka na hii mimba. Niue kabisa ili wewe uridhike.
Wewe mwanamume yaani unanitatiza sana kichwa changu mimi. Nimetoka kukusamea muda huu umefanya tukio. Sasa hivi tena mimba wewe. Hey, kama umeweza kumtelekeza mwanamke ambaye amebeba kiumbe chako, mimi je?
Mke wangu.
Eh?
Hawa wanataka kutuchonganisha.
Yaani wewe mwanamume ni wa ajabu sana. Hapana.
Kwani yeye amesema nataka nini? Kama ni kumpa hata pesa kidogo aondoke, umpe basi aondoke.
Yaani unajali pesa kuliko utu, si ndio?
Faza. Faza. Faza, shikamoo.
Marahaba, mambo vipi?
Safi.
Sema Faza, mimi naona kabisa mwanao kama umenikataa kabisa yani. Yaani umeona umeridhika kabisa mimi mwanao unavyoishi maisha ya shida. Hutaki kabisa kusikia yani mimi mwanao jinsi ninavyo.
Sikiliza, mimi sitaki mambo ya kiuniuni. Umesikia? Sitaki mambo ya kiuniuni. Unaponiona mimi unajirahisisha, tunaweka mambo yako rahisi rahisi, si ndio?
Mimi siwezi kuwa muuni kwako baba. Mimi najua wewe ni babangu. Lakini wakati mwingine mimi roho inaniuma kwa sababu nimekuja nimekuelezea hisia zangu na maisha nilionao sasa hivi. Umenifukuza kama mbwa.
Wewe mwanamke wako yuko wapi?
Baba, yule sio mwanamke wangu. Alafu mimi siwezi kukuletea kabisa usela kwa sababu najua ndo babangu. Yule mimi nilikutana naye tu, akanielezea shida zake kibao. Kwa huruma yangu nikamsaidia. Si unajua mimi na huruma kama mamangu. Kibao.
Wewe acha ujinga wewe. Sisi shirika la misaada. Wewe mwanamke ana mimba, mimba kubwa unakuja nayo nyumbani kwangu sasa unamsaidia. Unamsaidiaje mwanamke ana mimba? Wewe usilete ujinga ujinga. Mimi sijazaa mtoto mjinga mjinga kama wewe bwana.
Sawa, samani baba. Mimi naomba basi unipe angalau hata miezi miwili pale nyumbani. Kwa sababu mimi nishapoteza mbaya.
Sikiliza wewe. Mimi sasa hivi nataka kuleta mama yako. Sawa eh? Mama yako kazingua, mimi naita mama mwingine pale sasa hivi. Siku ukija pale unakuta goma tayari ishafika pale. Sasa ukija uje na akili timamu sana. Mimi sitaki mambo yako ya kiuniuni. Achana na uni kabisa sasa hivi.
Sawa baba.
Nadhani umenielewa eh?
Sawa, hamna shida, hamna shida baba.
Sawa eh? Haya poa.
Poa basi. Basi sasa mimi nataka niende nyumbani.
Eh.
Funguo.
Funguo pale si wewe pale mgeni anakutagia bata, si ndio funguo na uoga tunaziweka pale.
Ah, nikajua nishabadilisha.
Eh.
Sawa faza.
Haya bwana.
Haya baba.
Jax Felix Figo. Wanacheza kama kandanda, mapenzi wanaungaunga, wanafanya mzunguko kama raundi ya bauti, mmoja kitoka na nyaa mwingine. Mapenzi ya bazuka yamekuwa.
Hapa.
Unamiliki eneo kubwa lote hili na nini? Yangu ndio hii hapa.
Wewe mzee usinitanie. Yaani mimi nije kuishi hapa.
Sasa ndio ninakutania nini?
Wewe Mungu wangu. Hapa.
Na nyumbani hapa.
Wewe mzee usinitanie. Yaani mimi nakuja kuishi hapa.
Ndio nyumbani sasa naishi hapa.
Wewe mzee mapigo yote hayo. Kumbe hapa ndo unapokaa. Unajua hivi vichekesho sana. Mbona nimepatikana mwaka huu? Yaani mimi nakuja kuishi hapa. Kweli nimepatikana mwaka huu.
Kali.
Baba. Huyu ndo mamangu aliambia anakuja.
Mama.
Huyu ndo mamangu.
Ndio.
Wewe. Huyu baba.